Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu, ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, na ninamhimidi Bwana kwa ajili ya neema yake ambayo ametupea kwa ajili ya jioni ya leo kuiona. Na nina neno fupi, na kwa uweza wa Roho Mtakatifu nitalinena kama jinsi atakavyonijalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo nitalipa kichwa vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imempendeza Mungu kwa siku ya leo kulileta neno hili kwenu ndugu zangu katika Kristo Yesu. Na nitamwomba Bwana kwa neno hili ambalo nitakwenda kulinena. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, ketie juu mahali palipoinuka. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, hata kwa ajili ya neno hili, e Bwana, kwa kuwa wewe ulileta neno ututoa katika maangamizi. Asante Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya siku ya leo. Bwana, ninaomba ukaweze kuniwezesha kwa neno hili nalokwenda kulinena, kwa kuwa neno hili ni ngumu sana, siwezi kulinena hata kulimaliza. Ndimi yangu ni ngumu, uifanye kuwa nyepesi kunena neno lako utakaloliweka ndani yangu. Nifanye mimi nitakaye linena na hata wale watakaolisikia, sisi sote Bwana tukaweze kulitendea kazi, tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji, na neno hili lisikwende bure, bali likafanye matengenezo. Asante kwa ajili ya kila jambo na kushukuru kwa ajili ya wema wako. Kuomba ni kwangu na kutimiza ni kwako. Ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Vaeni silaha zote za Mungu. Basi itakuwa vyema kama utakuwa na Biblia yako hapo ulipo. Tutafungua katika kitabu cha Waefeso sura 6 na mstari wake wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na kisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tuishie hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Vaeni silaha zote za Mungu ndiyo neno letu la leo. Kwa maana Mungu ulileta neno kwa sababu ya kututoa mahali ambapo tunakwama na kutupeleka mahali pengine palipo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sisi ambaye tuliokuwa tumekufa tulipokuwa katika dhambi, tuliokuwa tumefungwa na adui shetani na tukaletwa huku kwa Bwana huku, hatuwezi tukaishi tena maisha ya uovu, hatuwezi tukaenda tena katika njia za uovu, bali kinachotupasa sisi sasa ni nini? Twende katika njia zinazompendeza Kristo, kudumu sana katika sala, kwa sababu Mkristo pasipo maombi huwezi. Na silaha hizi ambazo tunatakiwa kuwa nazo sisi kama Wakristo: maombi, funga, soma neno, penda sana kufanya ibada. Lakini Wakristo wengi tunakwama kwa vitu ambavyo tunavyokuwa tuko navyo. Unakuta mtu anashikilia Kristo na anashikilia vitu vya kidunia. Mtu unamshikilia Kristo, unashikilia shetani. Lazima kushika Kristo, kwa sababu hauwezi ukashika vitu viwili, hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Lazima utampenda huyu na kumchukia huyu.
Kwa hiyo hatuwezi tukatumikia dunia na Mungu, hatuwezi. Lazima kutakuwa kimoja ambacho mtu atapenda na kingine hautopenda. Kwa hiyo hizi silaha ambazo zitakazotusaidia sisi tunapingana na shetani na kupinga ila zote za shetani ni maombi. Hauwezi ukamshinda shetani usipokuwa na maombi wala usipomkaribia Mungu. Kwa hiyo kitakachokufanya wewe kumshinda shetani ni ile ibada ambayo unayomfanyia Mungu kila siku, kutaka sana kumjua Mungu. Penda sana kuwa na silaha za Mungu. Penda sana kumjua Mungu aliyekuita. Penda sana kumjua Mungu aliyekuita. Na penda sana kujua vitu vya Mungu. Lakini unakuta mtu anapenda sana kujua vitu vya kidunia kuliko kujua vitu vya Mungu, na ni Mkristo ameokoka. Siku gani ama lini utashinda ila za shetani? Kwa sababu kila wazo ambalo shetani atakuletea lazima utakwenda nalo, kwa sababu haumpi Mungu nafasi apate kukutumia. Ndugu zangu, hizi ni nyakati mbaya tulizo nazo. Kipindi hiki kimebadilika, nyakati hizi tulizo nazo zinakwenda ukingoni, na huu wakati ndio wakati wa kuteka, ndio muda. Huu ndio muda wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, si kuchanganya. Unatumikia dunia, unatumikia Mungu, unatumikia Mungu, unatumikia dunia. Bwana atakutema, kwa sababu Mungu si wa kuchanganya changanya. Kama ni Mungu, shikamana na Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo zile silaha ambazo zitakazofanya sisi tunashinda ila za shetani ni hizi ibada, maombi. Penda kusoma neno, funga, penda sana kumkaribia Mungu, fikiria sana vitu vya kimungu. Lakini unakuta mtu unamtumikia Mungu, unafikiri kazi. Wewe kazi itaku sawa, sio dhambi kufanya kazi, sio dhambi, lakini uwe na kiasi, uwe na kiasi. Kwa maana kitu chochote kile ambacho unachokifanya lakini sio dhambi, lakini ukizidisha basi umemkosea Mungu. Na mwisho wa siku hapo ndipo adui atakapokuja kupata nafasi ya kukuangusha. Kwa hiyo usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Unaweza ukafanya kazi lakini uwe na kiasi. Hiyo kazi isipite mipaka, isipite hata unakosa hata muda wa kuomba, hata unakosa hata muda wa kusoma neno, hata unakosa hata muda wa kutafakari, wa kumfikiri Mungu. Na hapo ndipo Wakristo wengi wanatekwa. Unakuta mtu anakaa asubuhi, yani yeye kuomba kwake ni asubuhi. Anapoamka anaomba basi, na saa za kulala basi. Hapana. Wewe umeitwa ili uenende katika njia za kimungu. Uenende kama jinsi yeye alivyo. Wewe umekuwa mtoto wake. Kwa hiyo jinsi baba alivyo, na wewe mwana unastahili uwe kama jinsi baba alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizi ni mbaya ndugu zangu, na muda huu sio muda wa kucheza. Huu muda ndio muda wa kuteka. Huu muda ndio muda wa kutumikia Mungu kwa bidii, kwa sababu adui yuko macho nyakati zote akitafuta ni nani wa kumeza. Kwa hiyo na wewe kama mtumishi wa Bwana, kama mtu ambaye umeitwa na Mungu, kuwa macho na kujua mitego ya shetani, na kitakachofanya wewe unajua hila na mitego ya shetani ni kumkaribia Mungu, kuwa karibu na Mungu sana, kuomba sana, kupenda kumjua Mungu sana. Lakini unakuta uko Mkristo unaomba kwa mazoea, unaomba kwa mazoea, unatumika kwa mazoea. Sasa siku gani utazishinda hila za shetani? Unakuta mtu unapenda kupendeza mbele za watu, unapenda kuonekana mbele za watu, kila mtu akuone, lakini haupendi kujulikana mbinguni, haupendi kujulikana kwenye ufalme wa mbinguni, haupendi. Fahari ya dunia si kitu ndugu yangu, lakini ufalme wa mbinguni ni bora kuliko kitu chochote. Ni faida gani uwe na watoto 100 ama uwe na vitu, uwe na dunia nzima, lakini ukose ufalme wa mbinguni? Inakufaidi nini? Hata kitu, hata kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba kuchanganya changanya katika maisha ya Kikristo sio vyema, sio kitu kizuri. Hauwezi ukajikita katika dhambi, hauwezi ukajikita katika vitu vya kidunia na unamsogelea Mungu. Haiwezekani. Ishi maisha ya utakatifu, ishi maisha yanayompendeza Mungu, jitenge mbali na dhambi. Huwa nawaambia siku zote, huwa hiki kitu huwa nakisema, na Mungu huwa anathibitisha neno lake kila wakati. Kama si kwangu ni kwa mtu mwingine, kwa mtumishi mwingine.
Na uambiaje hivi, kitu chochote kisicholeta utakatifu mbele za Mungu ni dhambi. Wewe kinakuongeza nini? Kinakufundisha nini? Kinakuongeza kitu gani? Bali kinazidi kukujaza unajisi na kukufarakanisha na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hizi nyakati ni nyakati ambazo sisi watumishi kama tumeitwa na Bwana tuishi katika maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Hauwezi ukawa uko mtumishi unamtumikia Mungu na unatumikia dunia. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Na unapojiona kwamba uko vibaya na Mungu, msogelee, omba, na kila aombaye hupokea. Ni nani ambaye anaweza kwenda kwa Mungu kwa bidii, kwa roho na kweli kabisa? Unamwomba Mungu hakubadilishe, alafu Mungu anashindwa kubadilisha, wewe utakuwa hujaenda vizuri kabisa. Utakuwa hujamkaribia Mungu katika roho na kweli. Ndugu zangu, tumeokolewa kwa neema na si kwa ajili ya matendo yetu, au kwa sababu tulitenda wema hapo zamani, au kwa sababu tulitenda hiki. Hapana, bali ni kwa neema ya Mungu tumepata tu wokovu kwa neema, na tumehesabiwa haki kwa neema. Si kwamba mimi ndo nimeshafika, hapana, bali na mimi nakaza mwendo, nachuchumilia wokovu, na mimi nipate kufika mbinguni siku moja. Na tumewekwa sisi kama watumishi kuhimizana, kwa sababu katika safari ya kwenda mbinguni ni kuhimizana, kufundishana. Kwa hiyo kitakachokutenga wewe na Mungu wako ni dhambi. Ndugu zangu, ishini maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Ishini maisha matakatifu yanayompendeza Bwana. Maisha ya dhambi haya ndiyo inayofanya nyinyi mnajifarakanisha na Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura yake ya, nitashuka, nitaanza na sura yake 23, nitashuka, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Narudililia tena, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Umeitwa u mtume, u nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji. Katika hali hiyo hiyo ambayo umeitwa nayo, lazima ukae hapo hapo. Lakini unakuta mtu anaitwa leo, mtu anaitwa ni mchungaji, anataka kuwa nabii. Mtu anaitwa kuwa nabii, anataka kuwa mtume. Umeitwa ili uende katika njia za Mungu kama jinsi yeye alivyo. Anasema ya kwamba mtakuwa watakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Sasa unakuta Mungu ni mtakatifu, wewe uliyeitwa naye unaishi maisha machafu. Je, unafikiri nini? Hivi Bwana aje leo, je, unafikiri utaenda? Hawezi kwenda. Kwa hiyo Mkristo nyakati zote ni kujua kujitakasa. Hapa duniani kumechafuka, kuna vitu vingi vibaya ambavyo ukienda nje huko unaona vitu vibaya, utake usitake, au kupenda ukupenda, unaviona. Lazima ukirudi kwako ujue kujitakasa. Nyumbani kwako lazima ujenge madhabahu. Nyumba yako lazima iwe nyumba ya ibada. Lakini kuna watu wengine ambao ni Wakristo wanaruhusu nyumba zao kuwa nyumba kama yani ni kama disco, kama bar. Jitengeni na dhambi, kwa sababu maovu ndio inayofanya Mungu anakimbia. Hauwezi ukashiriki wewe Mkristo unashiriki katika makundi au katika vitu ambavyo mtu mwingine ambaye si Mkristo na wewe unashiriki. Si kila ambaye unayemuona ya kwamba ni Mkristo. Kuna wengine adui shetani amejiingiza kwa siri, kwa kuwateka Wakristo na kwa kuharibu watumishi. Kwa hiyo jihadhareni na mbwa mwitu. Si kila ambaye unayemuona. Pima kazi ya mtu kabla ya kuwa rafiki yake, kwa sababu si kila mtu ambaye anayekuja kwako ya kwamba ni mtumishi wa kweli. Wengine wanakuja kwa sababu ya kuharibu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo kama umeitwa na Bwana, enenda katika hali ile ile. Kila mtu na akae katika hali ile ambayo ameitwa nayo.
Usitake nafasi ya mtu mwingine ambaye wewe hukuwekwa nayo. Mungu aturumie sana. Acha nisome Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hizi ni mbaya ndugu zangu. Kipindi hiki tulicho nacho ni kibaya. Kipindi hiki tulicho nacho ni kibaya. Ni kibaya. Nitaanzia hapa Isaya 51 na sura yake ya kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba nisikilizeni nyinyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Tuishie hapo. Umetolewa sehemu mbaya na umeokolewa katika mikono ya adui Shetani, na sasa uko katika nuru, na kwa hiyo hiyo nuru isizime kwako. Hiyo nuru isizime kwako. Lazima kujua sana kumpendeza Mungu. Lazima kujua sana kumpendeza Mungu. Na kwa hiyo kitakacho kufanya wewe unajua sana kumpendeza Mungu ni kujitenga na dhambi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Osheni mioyo yenu na kutakasa. Hauwezi kumkaribia Mungu na unatoka katika dhambi, kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa duniani na dunia imeharibika. Alafu unakuja kustarehe, haujui kujitakasa, haujui kuomba. Yaani wewe unaomba tu kwa mazoea sasa kulala. Ndugu, kipindi kibaya tulicho nacho na nyakati tulizo nazo ni mbaya. Sisi kama wasafiri na kama wapitaji, ninapenda sana kuwakumbusha mambo haya kwa sababu kipindi tulicho nacho ni kibaya sana. Jihadhareni na vitu vya kidunia, vitu vinavyopita kwa kitambo kidogo. Fahari ya dunia si kitu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni bora sana kuliko vitu vya kidunia. Ni faida gani upate mali za kidunia lakini mwisho wa siku ukatupwa jehanamu? Ni faida gani kunusurisha nafsi yako na vitu vya kidunia lakini mwisho wa siku unaangamiza? Kwa hiyo ni bora kuonekana haufai katika dunia hii, lakini unajua mahali ulipo wewe na Mungu wako. Ndugu, ni vyema sana kuishi maisha ya utakatifu. Ni vyema sana kumpendeza Mungu. Nitamalizia Petro wa kwanza na mstari wake wa 16, nitaanzia 16. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza, Petro wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 16, itashuka hadi 15. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba, nitaanzia 15, nitaanzia 14, nitashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba tusifananishwe, tusifanane na tamaa zetu za ujinga.
Kwa kuwa tulipokuwa katika dhambi tulikuwa wajinga, tulikuwa tuna akili, kwa sababu kila ambacho tulikuwa tukikiona ya kwamba kila ambacho tulikuwa tukikiona mbele ya macho yetu tulikuwa tunaona kwamba ni kizuri, pasipo kujua kwamba kinaangamiza nafsi zetu. Lakini sasa tumekombolewa na Bwana, tumeokolewa. Kwa hiyo sasa tusifanane kama wale wa zamani, tuenende sasa katika upya, kwa sababu tumebadilishwa, tumekuwa watu wapya. Kwa hiyo sasa tusifanane na tamaa zetu za ujinga. Hauwezi ukawa ulikuwa mzizi zamani tena bado uko mzizi. Ulikuwa mtukanaji, msengenyaji, alafu bado katika hali ile ile ya zamani, bado uko katika hali ile ile. Lazima kuwe mabadiliko, kwa kuwa umekuwa katika nuru sasa. Kwa hiyo ile nuru iangaze sana kwako na giza isipate nafasi. Kwa hiyo tusifananishwe na tamaa zetu za zamani. Tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na kujitenga mbali na dhambi, kwa kuwa nyakati hizi tulizo nazo ni mbaya. Ndugu zangu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na wale ambao umeitwa katika Kristo, enendeni katika njia za Kikristo, ishini maisha matakatifu kama yeye jinsi alivyowaita, kama yeye jinsi alivyo mtakatifu, na ninyi iweni watakatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Ninyi watoto hamwezi mkawa wachafu na Baba ni mtakatifu. Lazima jinsi ambavyo vilivyo Baba mtakatifu, na nyinyi watoto mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu ni mtakatifu. Kwa hiyo msifananishwe na tamaa zenu za ujinga za zamani. Lazima enendeni kama jinsi yeye alivyowaita. Ndugu zangu katika Kristo, tubuni. Na wewe ambao hujapata wokovu, tubu, kwa kuwa kipindi tulicho nacho nyakati ni mbaya, ni mbaya, kwa maana haujui saa na wakati ambao Bwana atakuja. Kwa hiyo asije akakukuta huko uchi, alafu uchi wako ukaonewa na watu wote. Kwa hiyo nyakati zote ni kukesha katika sala. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, kwa kuwa adui yuko macho nyakati zote. Sasa utawezaje kushinda ila za shetani usipokuwa na silaha za Mungu? Tena ipokeeni chepeo kabisa ambao ni upanga wa Mungu, neno lake. Mkristo lazima uwe najua neno. Usipojua neno utadanganywa. Watu leo wamevaa miili ya kondoo, unajua kwamba ni mtumishi wa kweli, kumbe si mtumishi. Kwa hiyo ni neno ambalo Bwana alitaka sisi sote tujue, kwa maana kipindi hiki ni kibaya, kipindi hiki ni kibaya, kipindi hiki ni kibaya. Jiangalie sana ulivyo na Mungu wako, jiangalie sana unavyokwenda. Je, mimi ninaenda sawa? Je, mimi nikoje na Mungu wangu? Je, akija leo nitaenda au sitaenda? Wokovu si kitu cha mzaha. Tumeitwa si kwa kuweka masiala, bali tumeitwa kwa sababu ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli na kumwabudu katika roho na kweli na kujitenga na uovu. Hatuwezi tukamkaribia Mungu na tunashikamana na dunia. Lazima kuikataa dunia, lazima kuikataa dunia. Ikane nafsi yako, kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba ukimpenda Bwana, mtu asipoikana nafsi yake, mtu asipoikana nafsi yake, huyo hafai. Kwa maana ukipenda nafsi yako si utaipendezesha? Utataka mwili wako upendeze. Kile ambacho kinataka nafsi yako lazima ukitende. Kwa hiyo nafsi yako ikiwa nataka kitu kibaya, na wewe kama mtumishi lazima ukikatae, ukijua huyo ni adui shetani kabisa. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo ni neno hili tu ndugu zangu nilitaka niwahimize na niwaambie kama watumishi wenzangu na kama Wakristo wenzangu na hata wale ambao hawajaokoka lakini wanataka kuokoka, lakini adui anawazuia. Ndugu, amua sasa, kwa kuwa kipindi tulicho nacho ni kibaya, kwa kuwa wakati tulio nao ni mbaya, kwa maana haujui saa wala dakika ambayo Bwana atakuja. Kwa hiyo ni neno ambalo nilitaka niwaletee. Amani na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe pamoja nanyi. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo amelileta siku ya leo. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante e Mungu na kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo uliniwezesha kupata kulinena. Asante kwa ajili ya yote neno hili Bwana likaweze kutubadilisha hata kutufanya kuwa watoto wako kweli, kwa maana hatuwezi pasipokuwa wewe. Adui yuko macho. E Bwana, tupe macho zaidi tukapate kuzijua ila zote za mwovu na kupata kushindana kabisa siku ya uovu, siku ya majaribu. Bwana Yesu kaweze kutusaidia. Asante kwa sababu ya kila jambo. Neno hili nimeliweka mikononi mwako, hata kwa wale watakaolisikia likapate kufanya matengenezo, hata kuwasaidia na kuwawezesha. Ninaomba ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen.